Kamati ya Baraza la Wawakilishi ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii imetoa agizo hilo baada ya kutembelea nyumba ya kulelea watoto yatima iliyopo Mazizini na kupata maelezo kuhusiana na watoto waliotelekezwa na wazazi wao. Akizungumza na uongozi wa wizara na wafanyakazi wa nyumba hiyo, makamu mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya wanawake, habari na utalii, Mheshimiwa Salha Mwinjuma amesema jamii inapaswa kufahamishwa umuhimu wa malezi na matunzo ya watoto ambao ni tegemeo la taifa la baadaye.
Kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara tuna kazi ya ziada kuelimisha jamii sana, kwa sababu haiwezekani mtoto wa nusu mwezi umkute ametelekezwa tena ametupwa katika mazingira ya hatari. Umkute mtoto wa siku alafu atupwe katika mazingira kama yale. Pale ni Mungu tu ambaye ametekeleza uovu wake, lakini kwa kweli hatari. Kwa hiyo ni vema kama wizara, kama kamati, na sisi tuna jukumu pia kuelimisha jamii kuona yale malengo ya marehemu Karume yanafikiwa kwa lile lengo alilolikusudia yeye.
Kamati hiyo pia imekutana na uongozi wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto na kupokea taarifa za utekelezaji kwa mwaka 2017-2018 zilizotolewa na Katibu Mkuu Bi Fatma Gharibu Bilali.
Watendaji, pesa ile iliyoimekalifwa kama ilivyopangwa. Watendaji wanane, wamoja watano na watatu hawajajibiwa uwezo. Kwa uandishi wa ripoti za mifuko, vigezo na kutathmini biashara mpya, kuchambua utendaji wa fedha mifuko na namna ya kukabiliana na vihatarishi vya mikopo. Shughuli ya mwisho ilikuwa kusimamia uendeshaji wa shughuli za mfuko, ambao shughuli hiyo ilifanywa kwa asilimia ya 77 kwa umoja na asilimia 90.
Pamoja na mambo mengine, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata amekemea ucheleweshaji wa kuchukuliwa hatua kwa vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto ambavyo vimekuwa vikileta athari kijamii na kitaifa.
Kinachorejesha nyuma mpaka leo, bado tuna shida katika mahakama zetu, tuna shida katika hospitali zetu, tuna shida katika vile vitu na zile taasisi ambazo zinahusika moja kwa moja kutafuta haki ipatikane. Bado wananchi wanarudi nyuma, kwa sababu kurudi nyuma huko kunasababishwa na umimi na wewe.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.